Sekta ya muziki, lakini vile vile sekta ya sanaa na bila ya kusahau sekta ya habari. Amenipa ushauri mzuri sana, kwa kusema ukweli na kushukuru sana. Katika mambo ambayo tumeyagusia upande wa sanaa ya muziki na hata sanaa zingine kama cinemas na nini, amenishauri kitu kimoja kikubwa ambacho kama serikali cha kwenda kufanyia kazi, na mimi nataka nikuhakikishie nitakwenda kuzungumza na waziri wangu na management nzima ya wizara juu ya mawazo haya. La kwanza ni kulinda uwekezaji, kulinda uwekezaji katika eneo la tasnia ya sanaa, ili tuweze kupata uwekezaji zaidi na watu wengi waweze kuweka hela ya kutosha. Ni vizuri waone sheria, kanuni zetu zinawalinda wawekezaji, ili kusudi yule msanii ambaye ataibuliwa kipaji chake kikalelewa, kikakuzwa na akafanikiwa. Hii ni hatua ndefu na ni hatua kubwa, basi pale pia vile vile yule mwekezaji apate kuona ulinzi wa ule uwekezaji wake. Hili ni wazo la kwanza, lakini pia vile vile hapo imeenda sambamba na wale wanaoitwa wazalishaji, producers. Kwa mfano mtu mwingine anatumia biti zake, sheria pia vile vile zimlinde. Lakini vile vile akaenda mbele akanishauri juu ya wasambazaji wa kazi za sanaa, kwamba katika wasambazaji wa kazi za sanaa wako wasambazaji feki na wako wasambazaji ambao wanafuata taratibu zote, wanalipa kodi za serikali sawasawa, mapato ya wasanii wetu yanapatikana sawasawa. Lakini kuna wengine ambao wao kazi yao ni kupita njia ya mkato na wanawarudisha nyuma sana. Kwa hivyo haya mawazo makubwa matatu katika mkutano wetu ya leo yamepatikana. Mwenyewe amenieleza vizuri kuwa tatizo kubwa la sanaa zetu katika michezo, katika burudani, shida kubwa ni management. Watu wanaweza kuwa na vipaji, watu wanaweza kuwa na uwezo mkubwa, lakini wakawa hawana ile management yenye kufaa ya kumuonesha msanii namna ya kwenda, namna ya kuongozwa ili aweze kufikia katika malengo. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa sana ambalo sisi kama serikali ni lazima tulifanyie kazi kwa ajili ya kuhakikisha wasanii wetu waweze kukua na wawe na mchango mkubwa ule wa katika pato la taifa. Diamond amenionyesha namna ambavyo wasanii wanalipa kodi. Ile capital gain tax. Ameniambia kanionyesha kwa mifano kabisa mahela ambayo yanatoka kwa wasanii wetu na yanakwenda katika serikali. Kwa hivyo hii amenitamanisha kwamba tukifanya vizuri zaidi, maana yake ni kwamba tutapata pesa nyingi zaidi kwenye digital na kazi zingine. Kwa hivyo sisi katika serikali bado kuimarisha mifumo yetu, tutapata hela nyingi, na hiki ni chanzo na ni mgodi wa kuhakikisha kwamba nchi inapata mapato makubwa. Lakini lingine ambalo tulikusudia kulizungumza hapa ni katika upande wa habari. Amenishauri, ameniambia kwa kurushwa kwa matangazo ya moja kwa moja hasa katika matamasha kunaleta faida kubwa sana kulikoni hasara. Kwa hivyo sisi serikalini bado tunapaswa kushauriana na kuona faida ya kurushwa kwa matangazo moja kwa moja kwa matamasha, ili basi kazi za wabunifu wetu, kazi za wasanii wetu ziweze kuonekana Afrika na duniani kote. Hii itapelekea wasanii wetu wapate mikataba minono, itapelekea wasanii wetu wauze kazi zao kimataifa, na baadaye nchi iweze kupata faida iliyokuwa kubwa sana. Huu pia ulikuwa ni ushauri wake. Na jambo la mwisho ilikuwa ni upande sasa wa yeye, namna ambavyo anaweza kunisaidia mimi kama mbunge katika jimbo pia vile vile. Kwa hivyo tumekubaliana kimsingi, nimetoa idea ya ushiriki wake. Sisi kule Mkuranga tumekubaliana ya kwamba tutatoa nafasi ya wazi ya kuweza akitaka kuja kuwekeza kitu chochote. Ziko ekari pale za ardhi nzuri kabisa barabarani, njia ya Kilwa Road, aje kufanya uwekezaji, lakini uwekezaji ambao utakwenda sambamba na kipaji ambacho yeye alichonacho, ili aweze kukuza na vipaji vingine vilivyoko nchini. Na hili nashukuru kwamba amelipokea vizuri sana.
Lakini tumezungumzia pia vile vile Wasafi waweze kuja kufanya kama ni jogging au marathon, kutangaza mambo mbalimbali yaliyoko katika jimbo langu pale la Mkuranga. Hii nayo pia vile vile ameridhia, na nimekuja na wasanii kutoka Mkuranga ambao wamekuwa ni wanampenda sana yeye, waliniambia siku nyingi, na ndio imekuwa kama kisababishi cha mimi kuja hapa pia vile vile. Wao msukumo wao kuona kwamba bana, sisi lini tutafika hatua walau hata twende tumuone Diamond. Sasa nimewabeba, nimekuja nao na amewapokea vizuri, na amenihakikishia kwamba atasikiliza kazi zao. Akisikiliza kazi zao, akiona namna wao wanavyoweza kufaa, ataona namna ya kuweza kuwasaidia pia vile vile kupitia kipaji chao wale vijana waweze kupata riziki zao na wao na waweze kusonga mbele. Kwa hivyo kwa ujumla nimeiona timu yenu. Timu yenu ni nzuri na ni timu ya vijana, na wapo watu wa makamu kidogo. Ingawa hakuacha kunieleza juu ya changamoto inayompata. Ananiambia, unajua mheshimiwa, mimi bwana kama kijana sikuwahi siku moja kufikiri kuwa ningekuwa kiongozi wa kukaa na watu wazima hivi afu kuwaelekeza kwamba bwana hapa kaeni hivi, fanyeni hivi. Mimi nilikuwa nimezoea napiga kazi zangu za music usiku mkali, nimelala, naamka zangu saa 8 9, unaona naendelea na maisha yangu. Sasa siku hizi naamka asubuhi navalishwa tai namna hii, alafu nakuja katika management na mimi ndio mwenyekiti wa kikao. Kwa kweli ni changamoto. Nimemwambia kwamba ndio kukua, ndio kukomaa, na nimempa matumaini kwamba kwa sasa hivi yeye aendelee kujifunza, aone tasnia inataka nini ya uendeshaji, lakini baadaye kwa vyovyote ataweka uongozi. Yeye atakuwa ni mtu wa kupelekewa ripoti, atakuwa mwenyekiti, hawezi tena kuendelea kuwa mtendaji na wala hatopata tabu hizo zote. Kwa hivyo atakuwa anakutana katika vikao vya bodi, bodi mnamwasilishia, wakati huo amekuwa mtu mkubwa sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa mtu mkubwa sana katika mafanikio. Tunataka, rais anataka mafanikio. Mheshimiwa Rais kila siku anasema anataka mabilionea. Kwa hivyo tunataka kina mabilionea wasanii kina Diamond. Sisi ndio matamanio yetu, na yako mengine mengi ambayo tumejadili, nisingependa leo kuweza kuyafungua kwa sababu ni mazuri sana. Tumeachiana kama kazi za kufanya upande wake na upande wangu. Naamini yatakapokuwa yamekuwa tayari tutaendelea leo sio siku ya mwanzo na ikawa ya mwisho. Tutaendelea kuwepo hapa Wasafi Television kwa miaka mingi ijayo. Mimi nitaka niwahakikishieni, mimi binafsi ni mtu wa sanaa wa miaka mingi. Wasanii wengi katika wasanii wa Kongwe vijana wenzetu wananifahamu. Nimeshiriki kamilifu sana. Ola Seki anacheka cheka pale kidogo. Kwa sababu tu watu ambao tulikuwa wote miaka hiyo, wakati tunaburudika. Mimi sikuwahi kuimba, lakini yale makundi ya wasanii nimekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Radios maarufu zilizokuwepo wakati ule na wasanii wa ma DJs wake nimeshirikiana nao sana. Toka kati industries hizi za Bongo Flava zinaanza, mimi marafiki zangu wakina Steve, DJ Steve B, DJ Venture na kakake walikuwa marafiki zangu wa karibu sana. Mwenyewe Jose Kusaga ananifahamu vizuri miaka mingi, marehemu Ruge tumeshirikiana. Wakati huo tunacheza disco Mboe. Nimecheza sana disco Mboe sana sana sana. Nimeshiriki katika matamasha mengi. Zamani kulikuwa na matamasha yale ya Mkali wa Rhymes. Nimeshiriki sana. Kwa hivyo wako wasanii wakina kama Mheshimiwa Mwana FA, wakina Inspector Harun, wakina Kiroboto huyo Juma Nature, unaona bwana, wananifahamu vizuri. Wale wa Temeke kule, mimi nimekulia Temeke. Kwa hivyo wako wengi. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais amenileta mahala ambako mimi naamini kuelewa kwangu na kupata ushirikiano ni rahisi sana. Hainichukui kazi ngumu sana kuelewa hata ushauri nikiupata wa jambo lolote. Kama leo hivi Diamond amenipa ushauri mwingi, wala sioni kazi kubwa. Kwa hivyo nimesema kwa kirefu, ninatoa shukrani na hii timu ni ya vijana. Fanyeni kazi bwana, fanyeni kazi, msiogope. Nchi ni yetu na nchi inawategemeeni sana.
Maadili ya Mtanzania kama ilivyo desturi yetu, endeleeni kuyatunza na kuyalinda, bila ya kusahau kwamba ubunifu pia vile vile wa kwenda sambamba na matakwa ya dunia ya leo, yayo msiache kwa ajili ya kuweza kupata kipato zaidi, lakini huku mkilinda heshima ya nchi yetu. Fanyeni kazi nzuri, endeleeni kumsupport Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli. Kwa hivyo nakushukuru sana Nasibu. Hongera sana bwana. Shukrani. Thank you very much. Asante sana, asante sana. Asante.